Kipindi cha pili cha awamu ya tatu, mfuko wa maendeleo ya jamii.
Utekelezaji wa TASAF kipindi cha pili cha awamu ya tatu, lengo letu ni kuhakikisha kwamba kazi inafanyika vizuri. Tumepata fursa ya kuangalia kwa kina eneo la uhakiki na kutambua hali ya ustawi wa maisha ya kaya za walengwa, namna ambavyo tumeendelea kufanya assessment, kujua wangapi tumewafanyia tathmini upya, wangapi wamekidhi vigezo, wangapi wanaanza kulipwa, kuhaulishiwa fedha. Idadi tumeizungumza hapa vizuri na tumekubaliana kujipanga vizuri kuhakikisha waliokidhi vigezo fedha zao zinawafikia kwa wakati, na wale ambao hawajakidhi vigezo taarifa zirudishwe kwenye halmashauri kusudi waweze kuwafanyia reevaluation kuhakikisha kama kweli wanakidhi vigezo ama hawakidhi vigezo. Lakini jambo kubwa tumeangalia wale ambao kwa kweli hali zao za maisha zimeshakuwa nzuri, na ukiwatizama tu kwa mtizamo wa kawaida wanatakiwa kugraduate na kucreate space kwa ajili ya wengine ambao wanatakiwa kuingia, na tumekubaliana hapa kuliangalia jambo hili kwa mapana yake, lakini kutengeneza uratibu na mfumo mzuri tutakapofika hatua ya hawa walio graduate waweze kuondoka, lakini waondoke tukiwa na uhakika kwamba sustainability ya kuweza kujitegemea kwao ipo na wana uwezo wa kwenda kusimama wenyewe na kumudu maisha yao. Kwa hiyo kati ya maeneo muhimu sana ni eneo hili, yaani hatutakiwi kufanya mchezo, kuangalia njia nzuri ambayo itawafanya watoke wakiwa salama, lakini watakwenda huko wakiwa na uwezo wa kufanya vizuri zaidi. Tumeangalia pia eneo la utoaji wa ruzuku na tumegundua katika eneo hili tunakwenda vizuri sana, na kitu kikubwa cha msingi ni kuhakikisha uhaulishaji wa ruzuku kwenye kaya maskini unazingatia vigezo. Lakini hapa tumekubaliana swala la e-payment, hilo liwekewe msisitizo. Kuna baadhi ya halmashauri zimefanya vizuri, tumesema hapa kama Makambako. Kwa hiyo iwe ni fundisho pia, na wengine wanaweza wakaja kujifunza mafanikio ya wenzao kama hawa Makambako waliofika asilimia 95, kusudi iweze kusaidia pia na kwenye halmashauri nyingine waweze kufanya vizuri pia. Lakini tumeangalia mpango wa kutoa ajira za muda na tumeona changamoto ambazo tumekuwa tukizipata kwenye mpango huo, kuelewa wananchi wengine wanaona hawastahili kuingia kwenye mfumo huu wa ajira za muda, lakini ni mpango ambao umewekwa ili kusaidia pia kaya ambazo hazina uwezo. Kwa hiyo tumekubaliana pia elimu hapa ifanyike kwa kiasi cha kutosha kusudi uelewa wa wananchi uwe mkubwa. Lakini tumejaribu kupitia mpango wa kutoa ajira hizo za muda katika maeneo mbalimbali na aina ya ajira ambazo zimetolewa, idadi, miradi ambayo imekwisha kutekelezwa, na tumegundua kwamba miradi mingi ni miradi ambayo imeweza kutatua kero za wananchi kwa kiasi kikubwa katika maeneo husika. Kwa hiyo hilo eneo pia tumekubaliana mambo kadhaa ya kufanya, singependa kuyarudia hapa, tutapata fursa ya kuyapitia. Lakini kwa kweli tumepongezana kwenye mpango wa kuendeleza miundombinu na hasa kwenye sekta ya afya, elimu, maji na barabara pia. Tumefanya kazi nzuri. Nilipokuwa pale Masasi waliniambia toka wamepata uhuru kuna maeneo ambayo barabara zimetengenezwa hakukuwa na barabara. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza TASAF ndio imefungua barabara hizo na zinapitika wakati wa mvua na zimeweza kuwafanya wananchi waweze kufikia maeneo mbalimbali ya huduma kwa kutumia usafiri wa gari, kwa sababu barabara hizo zilikuwa hazipitiki kwa miaka yote. Kwa hiyo miundombinu hii tunaitekeleza vizuri, viwango, ubora. Mimi nimekwenda kuangalia, tumegundua kwamba ubora ni wa hali ya juu